Gavana Okoth Obado wa Migori aliwaelezea polisi kuwa alikuwa kwenye msururu wa mikutano jijini Nairobi wakati wa mauaji ya mwanafunzi huyo yalipotokea. Kwenye nakala ya ripoti aliyoandikisha Obado na wapelelezi iliyopatikana na runinga Citizen inaonyesha kuwa Gavana Obado aliwaambia polisi kuwa walizozana na Sharon baada ya kuwa kwenye uhusiano na walijadili kwa mapana na namna ya kumshughulikia mtoto aliyetarajiwa. Enoch Sikolia ana mengi kuhusu taarifa ya Gavana Obado.
Alipohojiwa na wapelelezi kuhusiana na mauaji ya Sharon Otieno, Gavana Okoth Obado alisema hakujua lolote. Kulingana na rekodi za polisi, Obado alikubali tu kuwa mimba aliyokuwa nayo marehemu ni yake na alikuwa katika mipangilio ya kuhakikisha maslahi ya mtoto. Maelezo ya gavana kwa mpelelezi Clement Mwangi wakati wa mahojiano yanaonyesha ugumu uliokuwepo wakati wa kutafuta suluhu ya pamoja kuhusiana na maslahi ya Sharon na mwanawe baada ya gavana kufutilia mbali pendekezo la marehemu la kutaka waishi pamoja. Kabla ya kifo cha Sharon, kulikuwa na mazungumzo tata kuhusiana na swala hilo, mazungumzo yaliyomhusisha mwanahabari Barack Oduor wa shirika la Nation. Obado alikuwa tayari ameandikisha taarifa na upelelezi jijini Kisumu. Gavana alitiwa mbaroni tarehe 21 kwa madai ya kuhusika na mauaji ya Sharon na anazuiliwa gerezani baada ya mahakama kukataa aachiliwe kwa dhamana siku mbili zilizopita. Mwili wake Sharon ulipatikana katika msitu wa Kodera tarehe 4 Septemba akiwa na majeraha ya visu, mbali na kuashiria kunyongwa. Kiongozi wa mashtaka amemhusisha Obado na mauaji hayo, lakini alipofika mbele ya wapelelezi kabla ya kufunguliwa mashtaka, Obado alisisitiza kwamba hakuwa karibu na kaunti ya Migori wakati mauaji yanasemekana kufanyika na msaidizi wake Michael Oyamo kuhusishwa. Obado alisema hivi: nilikuwa nimesafiri Nairobi pamoja na mke wangu na mtoto wangu wa kike na wengineo. Tulifika Nairobi baada ya saa 1 jioni na kuelekea nyumbani kwangu Lavington. Aliendelea na kusema, tarehe 3 Septemba nilitoka nyumbani kwenda mkutanoni Jeffrey Sports Club na baadaye nikawa na mkutano wa chakula cha mchana na Evans Ondiek na wengineo Lavington Mall. Nilitoka Lavington Mall saa 9 adhuhuri na kwenda kwa mkutano na Mama Ida Odinga nyumbani kwake Karen. Nilifika saa 11 jioni na kuondoka saa 1 kuelekea kwangu. Hii ndio siku ambayo ripoti kuhusiana na utekaji nyara wa Barack Oduor na Sharon Otieno zilichipuka. Mwili wa Sharon ulipatikana keshoye msituni karibu na muji wa Oyugis. Lakini uchunguzi wa wapelelezi unamhusisha Obado na mauaji ya Sharon. Wapelelezi wanashikilia kwamba wana ushahidi wa kutosha. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.